Na kuyumbayumba kwa uchumi, ukosefu wa ajira na umaskini zimetajwa kuwa masuala yanayochangia matatizo ya afya ya akili miongoni mwa wanaume wa Kenya. Kulingana na baadhi ya wanaume katika eneo la Kamwangi huko Gatundu Kaskazini, kaunti ya Kiambu, shinikizo la kuhudumia familia zao wakati wa hali ngumu ya kiuchumi huongeza dhiki, wasiwasi na huzuni. Taarifa kamili, mtazamaji, ni kwenye mseto wa taarifa kutoka kaunti.
Wakizungumza wakati wa kusimikwa kwa wanachama wapya wa chama cha wanaume wa Katoliki CMA katika parokia Our Lady of the Holy Rosary Kamwangi, wanaume wakiongozwa na Mwaura wa Waithera walisema kuwa jukumu la wanaume la kukimu mahitaji ya familia huwapa wanaume msongo wa mawazo na changamoto nyingi za afya ya akili.
Wanaume si kama wanawake, vyenye wanawake wakienda kwa vikundi zao huwa wanaongeleshana na wanasema zile shida wako nazo. Unapata ule mama ana heal kutokana na yale majibu atapewa na wamama wengine, lakini sisi wanaume haswa huwa hatuongei. Lakini sasa vyenye umeshikana na wanachama na huwa tumeshirikiana, huwa tunaongea.
Kwingineko, askofu mkuu wa ACK eneo la Mlima Kenya, Mchungaji Daktari Timothy Gishere amewahimiza wanandoa kujiepusha na vurugu na kukumbatia mazungumzo ili kudumisha kuishi pamoja na kuimarisha familia. Alikuwa akiongoza hafla ya kufunga ndoa ya wanandoa 10 katika kanisa la ACK St Barnabas Ngoini, wadi ya Kanyenyaini.
We would like our marriages to remain firm, husbands loving their wives, so that whatever we do in marriages, we will continue to show the love of Christ in our lives.
Waende kanisani, wale wanauana ni kukosa kusikilizana, kukosa kuelewana. Hii maisha inakuwa gumu, na hii maisha mpaka muelewane na ule mko na yeye bibi yako.
Wakati huo huo, watoto walio na ugonjwa wa kupooza kwa ubongo, tawahudi na matatizo mengine ya kiafya katika kaunti ya Kericho walipokea zawadi ya mapema Krismasi kutoka kwa hisani wakiongozwa na wakfu wa Arise and Shine katika kanisa la Baptist mjini Kericho.
Tukusanyike pamoja, tule chakula pamoja, tufurahikie pamoja, na hili pia mtoto mlemavu aone ya kuwa hayuko peke yake, ama caregiver asione ya kuwa katika changamoto ambayo anapitia ya kuwa hayuko peke yake.
Hatimaye, gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro na mbunge wa Watamu Ibrahim Matumbo wamewaonya maafisa wa polisi katika eneo hilo dhidi ya kuwanyanyasa wachuuzi wa mnazi wakati wa msimu huu wa sikukuu.
Kabla tuende sikukuu, nishaongea na mkubwa wa polisi wa Kilifi, tutakuwa na mkutano na wamama wa Mangwe. Kwa hivyo mtachagua wawakilishi wa kila UKS, kila sub county waje kwa hiyo mkutano. Tutawaruhusia watu wafanye biashara yao ya mnazi, tutawapa leseni.
Kazi cha Namasha, Darubini Wiki.